Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kwanza nimekuja kuwawakilisha wasanii wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, lakini cha muhimu tunachokiangalia sisi, marehemu ambao wametangulia mbele yake, tunaamini katika sanaa nao walikuwa ni washabiki wetu kwa namna moja ama nyingine. Tunaposema sanaa ni kioo cha jamii, basi tunaamini kwa namna moja ama nyingine kama wasanii lazima tushiriki kwenye mambo ya kijamii kama haya. Sasa mimi kama mimi na tulivyokaa na wasanii wenzangu, basi wakaona kama kiongozi wao ni wawakilishe katika msiba huu hapa Iringa. Kwa hakika tunawahifadhi ndugu zetu, dada zetu, rafiki zetu, na hapo tulikuwa tunawafuatilia kwa sababu kiukweli kabisa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Watanzania wote kiujumla wakiongozwa na Mheshimiwa Rais, tumeingia katika masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hili ni jambo la kitaifa, na sifa mojawapo katika jambo la kitaifa lazima tuungane, ndio jambo la kitaifa. Na hii sio kwa hawa tu, tunatakiwa kwa wengine wote. Tunao watu ambao wenye ulemavu wengi sana. Tukiweza kushirikiana tunaweza kutengeneza taifa lenye kusaidiana na taifa lenye kusonga mbele. Lakini sio kwa Mariam, sio kwa ajili ya Consolat, tunao walemavu wengi sana. Taifa la Tanzania ni la watu ambao wanasaidiana. Yanapotokea matatizo wanatoa vyama, wanatoa dini, wanatoa kabila, wanakuwa kitu kimoja. Na hii ndio inayotakiwa, na hii ndio Mungu aliyotubariki, aliyotupa tuzo katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, nia ni kuja kuwazika wenzetu. Mimi kwangu ni dada zangu, rafiki zangu, lakini msisahau kwamba na mimi ni mtu wa Iringa, ni Muhehe wa Iringa. Kwa hiyo kwangu ilinipa advantage ya kuja nyumbani kusalimia, lakini kuja kuzika dada zangu. Maria na Consolata wamenifundisha kitu kimoja kikubwa sana. Cha kwanza, kujiamini. Wenyewe waliamini katika kitu kinachoitwa elimu ni ufunguo wa maisha. Unajua walemavu wengi, kuna mtu eti kakatwa mkono tu, hataki kufanya kazi wala hataki kutimiza ndoto zake. Lakini ukiuliza aliyekatwa mkono na Mariam na Consolata, nani walikuwa wanapata maumivu zaidi? Utakuja kugundua Consolata walikuwa na maumivu makubwa, lakini walikuwa na vision ya mbali. Walikuwa wanataka, wanawaza siku moja waje kuwa wakurugenzi, waje kuwa mawaziri, waje kuwa walimu kama wenyewe walivyokuwa wanasema. Kwa namna moja ama nyingine walikuwa na hofu na Mungu. Kuwa na hofu na Mungu, ni vijana wachache sana wenye hofu na Mungu. Wengi tuna hofu kwenye mitandao tu kuongea vitu vya ovyo, lakini watu wengi hawana hofu na Mungu. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kuna Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Utakuta kuna mtu anaumwa, anasema oh, niitieni padri nije nitubu. Na kati akiwa aumwi alikuwa muiti padri kuja kutubu. Umeshanielewa? Unakuta mtu amepata matatizo ndio niitieni shehe aje anisomee. Wakati yuko vizuri hakuwa anamjali huyo shehe aje amsomee. Kwa hiyo hawa watu walimrudia Mungu mapema na walijua kwamba maisha yetu kuna Mungu mbele. Na hili ni jambo lote ambalo tunatakiwa kama vijana tufanye tunayoyafanya, lakini tugundue siku ya mwisho kuna Mungu. Hakuna kijana ambaye hayuko kwenye foleni, hakuna mama ambaye hayuko kwenye foleni, hakuna baba ambaye hayuko kwenye foleni. Wote tuko kwenye foleni. Wametangulia wakina Konso, tunaofuata ni sisi. Kwa hiyo tuko kwenye foleni hii moja. Sasa je, tumejipanga katika zamu yetu ikifika? Tumejipanga, tumemrudia huyo Mungu ambaye tunamtaja tu mdomoni, lakini kiroho inawezekana hatupo. Tuangalie jinsi ya kujipanga. Kwanza, walemavu wajiamini, wanaweza. Lakini pili, ulemavu si ugonjwa. Lakini tatu, tusiwakebei. Sisi tunaona kwamba tumeumbwa tuko vizuri, tunaweza tukawa tunawadharau dharau hao walemavu. Ah, huyu wa nini huyu? Huyu hawezi kufanya kazi. Huyu ni na kuna familia ambazo tayari zipo, familia ambazo zipo zimezaa watoto wanawanyanyapaa. Sidhani kama Mungu atasimama katika hizo familia. Hebu kama walivyosema pale viongozi pale, kama kuna jamii ambazo zina watoto wako ndani, maana kuna wengine wanawafungia ndani. Umeshanielewa? Hebu tuwatoe sasa, wao wakina Konso wengine wenye vision ya kufika malengo. Mimi nadhani wakitolewa wanaweza wakasaidiwa. Ukijifungia ndani, nani atajua kama una ulemavu? Kwa hiyo mimi nasema kwamba watolewa watoto wasaidiwe, na kuna NGO nyingi zinafunguliwa kwa ajili ya watoto, na zile NGO zinazofunguliwa za vilema zile hazifiki, watu wanatoa misaada lakini hazifiki kwa walengwa. Watu wanafika kwa ajili ya matumbo yao. Mimi nasema ni laana kubwa sana. Mnapofungua NGO kwa ajili ya vilema, basi ishughulike na vilema tu. Inapofungua NGO kwa ajili ya yatima, basi ishughulike na yatima tu. Lakini unajikuta mtu amefungua NGO Yeye na familia yake ndio wananenepa kwelikweli, na ile misaada ndio wanakula kwelikweli. Sasa hiyo sio NGO. Kwa hiyo mimi nataka kusema hata hizi NGO serikali kama serikali izipitie upya, iziangalie, je, wanapopata misaada inafika kwa walengwa? Nadhani hilo ni jambo muhimu sana.